Karibu. Tunaanzia hapa jijini Nairobi. Ni kwamba majambazi waliokuwa wamejihami kwa bastola walivamia mkahawa mmoja eneo la Westlands kwa jina Chaiiwali ulio katika barabara ya General Mathenge usiku wa Jumamosi na kuwapora wateja vitu vya thamani na kutoroka. Kwenye tukio hilo lililodumu chini ya dakika moja, tukio hilo sasa limeibua hofu kuhusu ongezeko la visa vya wizi katika mitaa ya kifahari jijini Nairobi, kando na kuenea kwa silaha haramu humu nchini. Mwanahabari wetu wa masuala ya usalama Francis Ontomwa anavalia junga suala hilo la hili hapa taarifa yake.
Mechi ya mtoano ya kombe la dunia kati ya Morocco na Canada ilimalizika muda mfupi tu kabla ya majambazi hawa kuingia katika mkahawa wa Chaiiwali ulio barabara ya General Mathenge, eneo la Westlands, wakitoa bunduki zao na kuanza kuwatishia wateja. Walifiatua risasi za tahadhari hewani kuwaacha wateja wakiwa na hofu kubwa. Mlinzi wa usiku anaonekana akijaribu kuwazuia majambazi hao, lakini akashindwa nguvu. Baada ya kufyatua risasi za mwisho, majambazi hao wanatoweka na kupotea bila kuacha nyuma dalili yoyote.
They threatened our customers, and then they pulled out guns, and then they managed to pick 6 iPhones, 1 laptop, I think with 1 Samsung phone, and they vanished.
Katika tukio hili hakuna mtu aliyejeruhiwa, lakini tukio hili limewaacha wafanyikazi wa mkahawa huu na mshtuko mkubwa. Tulitembelea mkahawa huu saa chache baada ya tukio na athari za uvamizi huo bado zilikuwa dhahiri.
It was traumatic to us. We've never experienced that in this place. Immediately it affected our business because
Kituo cha polisi cha Spring Valley ambako tukio hili liliripotiwa ni kama kilomita 2 tu kutoka mahali hapa. Hata hivyo, ukaribu huo haukuwazuia majambazi hawa kutekeleza wizi huo na kutoroka.
It's a big shame. I live in the neighborhood and such things have been occurring too often these days.
Wapelelezi wanaamini genge hili ni sehemu ya mtandao mpana wa uhalifu unaolenga maeneo na mitaa ya kifahari jijini Nairobi. Tarehe 6 Juni mwezi uliopita, majira ya saa 5 usiku, mkahawa wa Nazir Pan House eneo la Parklands vilevile ulivamiwa na genge la wezi lililopora vitu vya thamani kutoka kwa wateja kabla ya kutoroka kwa kasi. Siku moja baadaye, jumba la Fenesi katika mtaa wa Westlands lilivamiwa. Raia mmoja wa Ujerumani anayeongoza kituo kimoja cha runinga cha Ujerumani akivamiwa na wanaume wanne wenye silaha hatari, akiporwa mali yake ya thamani na kuachwa kando ya barabara akiwa amejeruhiwa vibaya.
It's now not very easy to discern who is a genuine boda boda rider, who is a genuine Uber operator.
Ingawa mamlaka za Kenya zinasema zimeimarisha operesheni za kukabiliana na silaha haramu, maelfu ya silaha bado zinaaminika kuwa mikononi mwa wahalifu. Kwa mujibu wa taarifa ya uchunguzi wa kiuchumi wa mwaka 2026 wa Kenya National Bureau of Statistics, vyombo vya usalama vilipokea au kukamata silaha haramu 1718 mwaka 2025, idadi iliyo zaidi ya mara nne ya silaha zilizokamatwa mwaka uliotangulia. Tukio la mkahawa wa Chaiiwali huenda lilichukua tu muda mfupi, lakini kwa waathiriwa itachukua siku nyingi sana kusahau kilichofanyika. Uhalifu nao ukizidi kukengeuka kila uchao katika jiji la Nairobi, ni dhahiri kuwa ni lazima pia maafisa wa usalama waweze kuimarika hata zaidi. Francis Ontomwa, KTN, Nairobi.
Shukran sana Ontomwa kwa